Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Dr. Kimea, jiandae Mheshimiwa Shigogo, ajiandae Mheshimiwa Ndulane.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii jioni ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 na mimi kuchangia kwenye mpango huu wa mwaka 2023, amini 2024 2025. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijatoa ushauri wangu, haswa nimejielekeza kwenye sekta ya kilimo, ninaomba nitumie fursa hii kueleza mambo machache sana ya nyumbani kwetu, nikimaanisha kwenye jimbo langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya miaka mitatu kama sio minne, tuliahidiwa kujengewa barabara kwa kiwango cha lami, barabara ambayo inaunganisha majimbo muhimu matatu kwenye mkoa wa Tanga, jimbo langu la Korogwe mjini, jimbo la ndugu yangu Timotheo Mnzava Korogwe vijijini, lakini jimbo la kaka yangu Dastani Kitandula. Barabara hii tumeahidiwa mara nyingi. Serikali ilituahidi kwamba mwaka huu wataenda kumaliza upembuzi yakinifu ili barabara ile iweze kutangazwa. Mwezi wa sita walituahidi watamaliza, mwezi wa sita umepita hawajamaliza. Wakasema mwezi wa tisa, mwezi wa tisa umepita haijamalizika. Baada ya hapo wanatuambia mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ahadi zimekuwa nyingi. Tunaomba serikali itimize ahadi hiyo, upembuzi yakinifu umalizike, barabara hiyo itangazwe ili ianze kujengwa kwa kiwango cha lami kama tulivyoahidiwa. Kibaya zaidi, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu pamoja na Waziri Mkuu wa nchi hii kwa nyakati tofauti walimuahidi kiongozi wetu mkubwa kabisa wa dini kwenye nchi hii kwamba wataenda kujenga barabara ile, Mufti Mkuu wa Tanzania. Sasa tunaweza tukaacha kutimiza ahadi, lakini paka kwa viongozi wetu hao wakubwa wa dini haileti picha nzuri. Kwa hiyo naomba serikali iweze kwenda kufanyia kazi barabara ile, haswa kipindi hiki cha mvua imeharibika sana, haipitiki. Kwa wakaende kuiangalia na waone namna gani wanawasaidia wananchi wa Korogwe mjini kwenda Magoma, kwenda Mabwepande ambayo inaunganisha majimbo matatu muhimu. Na ndugu zangu Kitandula na Mzava pamoja na mimi tumekuwa tukiongelea mara nyingi. Asante, nikasema nianze na utangulizi huo. Mchango wangu mkubwa ni kwenye sekta ya kilimo siku ya leo, na nimejipanga kuchangia kwenye sehemu saba kwenye sekta ya kilimo. Muda ukinitosha nitachangia zote, muda ukiniishia katikati hapo nitakapoishia nitaishia hapo hapo. Kikubwa ninachotaka kuchangia, moja ni mikopo kwenye sekta ya kilimo, riba ya mikopo ya sekta ya kilimo, pembejeo kwenye sekta ya kilimo, bima ya kilimo, masoko, miundombinu ya umwagiliaji, uongezaji wa thamani kwenye mazao ya kilimo. Hayo ni mambo ambayo saba ambayo nataka kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na jambo la kwanza ambalo ni mikopo kwenye sekta ya kilimo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan jinsi anavyoendelea kuongeza bajeti kwenye sekta ya kilimo. Tunaona miundombinu mingi kwenye sekta ya kilimo ikiwemo miundombinu ya umwagiliaji ikijengwa siku hadi siku. Huo ni uwekezaji mkubwa ambao Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya kwenye sekta ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna changamoto kubwa kwa wakulima wa nchi hii kukosa mitaji ili waweze kujikita kwenye sekta ya kilimo. Tumekuwa tukihubiri sana kwamba benki zetu za biashara pamoja na benki yetu ile ya kilimo inatoa mikopo kwa wananchi, lakini kwenye ground hali haiko hivyo. Vijana wetu, wamama na wakulima wadogo imekuwa ni vigumu sana kupata mikopo kwenye taasisi hizi za mikopo. Hivyo naishauri serikali, moja, kuendelea kuongeza bajeti au fedha kwenye benki yetu ya kilimo Ili kuhakikisha tunaongeza wigo wa wananchi wa Kitanzania ambao wanapenda kulima wapate mikopo ili waendeleze sekta ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikwisha kushauri kwenye bunge hili kwamba hizi benki za kibiashara zinafanya biashara na hazitaki kupata hasara. Sekta ya kilimo ni kati ya sekta ambayo riski iko kubwa, hivyo ili kuongeza appetite ya hizi benki kuweza kukopesha wakulima ni lazima serikali ije na budget na fandi hiyo, kuwekwe mfuko ambayo riski ambayo inatokana na kukopesha sekta ya kilimo iwe inakuwa covered na hiyo fandi ambayo serikali imeiweka. Tukifanya hivyo, benki zetu za kibiashara zitaongeza mikopo kwa wakulima, kwa kuwa wanajua endapo wakulima wata default mikopo hiyo, kuna fandi kutoka serikalini ambayo itakava riski hiyo. Nilikwisha kushauri, ninaomba ndugu zetu hawa, waziri wa fedha pamoja na waziri wa mipango, waone namna mfuko huo unakuja ili kuongeza mikopo kwenye sekta ya kilimo. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema ni riba. Tunashukuru serikali kupunguza riba kwenye sekta ya kilimo mpaka kushuka mpaka single digit 9%, lakini mwenyekiti, bado tunaweza tukafanya zaidi, riba ikapate kupungua, benki zetu zinapata faida kubwa. Tupunguze riba kwenye sekta ya kilimo ili tupunguze gharama ya kilimo. Nadhani ni kengele ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo la pili. Tuangalie namna tunapunguza riba kwenye sekta ya kilimo. Lakini namba tatu, Mheshimiwa Spika, jambo ambalo nataka kuchangia ni pembejeo kwenye sekta ya kilimo, haswa pembejeo muhimu kama mbegu pamoja na mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wengi, wakulima wengi wa nchi hii wanashindwa kuingia kwenye kilimo kwa ajili wanakosa pembejeo muhimu haswa mbegu. Mheshimiwa Bashe atakuwa shahidi, mwaka jana kwenye msimu uliopita nilikuwa nikimsumbua sana wananchi wangu wa Korogwe mjini ambao walikuwa wanatafuta mbegu bora za mahindi kwa ajili ya kupanda, hawakupata mbegu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba serikali ije na mkakati ili pembejeo hizi muhimu, mbolea na mbegu, ziwe za kutosha nchi hii na gharama ipate kupungua. Lakini ushauri wangu, angalau najua watu wengi wanaweza kupinga kusema gharama ni kubwa, lakini nchi hii ina uwezo wa kufanya mbegu kuwa bure kwenye nchi hii. Mtu yeyote ambaye anataka kulima akapata kupata mbegu bure. Kama haiwezekani, basi wakati wa kilimo wananchi wakopeshwe mbegu bure, waamini wakopeshwe mbegu, wakati wa mavuno wapate kurudisha fedha hizo walizokopeshwa kwa ajili ya kupata mbegu. Lakini kama hiyo haiwezekani, basi ruzuku kwenye mbegu na mbolea ipate kuongezeka ili gharama ya pembejeo hizi muhimu kwenye nchi hii zikapate kushuka, ili gharama ya kilimo ikapate kupungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo langu la tatu. Jambo la nne la muhimu ni bima kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wakulima ambao wamekuwa wakilisha taifa hili kwa muda mrefu wamekuwa wakilima bila uhakika, wakilima wa kubahatisha, wajui watavuna au hawatovuna. Wakulima wamekuwa wakiingiza fedha nyingi, wanakuwa wanaingiza nguvu nyingi kwenye kilimo.
Taarifa.
Taarifa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi nimpe taarifa. Kwa bahati mbaya wakulima hata watakapovuna hayo mazao ambayo wamelima kwa shida, serikali ikinunua haiwalipi fedha kwa wakati.
Hiyo taarifa kweli? Endelea na mchango.
Nakushukuru mwenyekiti. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuongelea hapa, wakulima wamekuwa wakiingiza nguvu, wakiingiza fedha kwenye kilimo, lakini kukija na majanga kama wadudu, majanga kama ukame na vitu vingine, wanakuwa wanapoteza kila kitu kwa kuwa hatuna bima ya kwenye nchi hii, bima ya kilimo. Kuna makampuni machache sana yanayotoa bima, na hayo yanayotoa bima ni ghali sana, wananchi hawawezi kuafodi, lakini Watanzania wengi hawana uelewa wa jambo hili. Ninachoshauri, moja, tuje na mikakati ambayo itasaidia kuwa na taasisi nyingi zinazotoa bima, lakini bima hizo zikapate kutolewa kwa bei rahisi ili wakulima wengi wakapate kukava riski ambazo zinatokana.
Asante. Kengele ya pili.
Nakushukuru mwenyekiti, naunga hoja mkono.
Mheshimiwa Shigogo, jiandae Mheshimiwa Ndula.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.